Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi, wafuatiliaji, wanafunzi wangu, wafuatiliaji wa vipindi vyangu. Leo nimependa kuzungumzia somo hili kwa wale ambao kwamba wameibiwa vitu vyao, lakini ikitokea umeibiwa, basi tumia njia hii, ni nzuri, lakini pia ni njia ambayo kwamba ni yenye kuleta majibu kwa haraka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Baada ya bismillahi rahmani rahim, nasema njia hii naieleza kwenu, lakini pia njia hii napeana kama zawadi. Talasimu hii ama wakfu huu ambao tunauona mbele yetu ni wakfu adhim sana, lakini pia ni wakfu moja katika wakfu ambao kwamba unaleta majibu ama una uwezo mkubwa wa kuleta majibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ikitokea umeibiwa, basi print karatasi hii unayoiona, lakini pia kwa wale ambao kwamba ni wazoefu wa kuandika, ningependekeza uiandike, iandike vizuri, aidha kwa wino mwekundu au kwa wino mweusi. Baada ya hapo, wakfu huu una mahali ambako kwamba kumeandikwa fulani ibnu fulani, fulani ibnu fulani, fulani ibnu fulani. Nafikiri ni mstari wa tatu mwanzo mwanzo hapa unaonekana kwa wale ambao kwamba wanajua kusoma. Baada ya neno hili la fulani bin fulani kumewekwa nini? Brackets. Nitataka yule ambaye kwamba ameibiwa aandike jina lake hapa. Kisha baada ya hapo utachukua karatasi hiyo utaikunja vizuri, lakini kabla hata uikunje, chukua mafuta yako ya Binti Sudan ama chukua mafuta yako ya miski. Baada ya kushachukua mafuta yako ya miski, iloeshe hii karatasi, ipake vizuri, isiloe sana, kiasi tu. Kisha baada ya hapo chukua karatasi yako ikunje kwa manuizi, lakini baada ya kuikunja kwa manuizi, chukua udi zako, wakisha udi saba, chukua na ubani wako mweupe. Lakini pia angalia wakati wa kuitengeneza karatasi hii ama talasimu hii ama wakfu huu, ningeomba muitengeneze baina ya saa 5, saa 6, saa sita unusu. Haya masaa ni masaa pendwa, lakini pia ni masaa adhimu, ni masaa ambayo kwamba yana siri kubwa katika ulimwengu wa tiba. Nataka uitengeneze katika masaa haya, kisha baada ukishamaliza isomee Suratul Fatiha. Kama ni mzoefu wa kusoma basi soma 41, lakini pia baada ya kumaliza Suratul Fatiha isomee Ayatul Kursi kwa idadi ambayo kwamba utaiweza, kama ni 21 ama 41 pia ama hata 71. Baada hapo mswalie Mtume kadri utakavyoweza, lakini namba nzuri ya kumswalia Mtume, mswalie Mtume hata mara 1000. Lakini kama utashindwa kumswalia Mtume mara 1000, jaribu kwa kadri ya utakavyoweza. Kisha baada ya hapo isomee Alamtara, soma Alamtara umalize na Alamtara. Alamtara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijarati min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Utasoma sura hiyo, utaisoma ama utaikariri mara 7. Baada ukishamaliza, basi chukua karatasi hii kisha kaipeleke pale mahali ambapo kwamba kumeibiwa, ama mpatie muhusika. Kama we mwenyewe ndo muhusika umejitengenezea, basi kuwa na karatasi hii. Lakini kila siku unaitwa leo, kwa muda wa siku 7, for 7 days continuously, utakuwa unafanya every day. Angalia muda wako mzuri, kama ni masaa ya usiku ama ni masaa ya mchana, utakuwa unaifusha huku ukizungumza yale unahitaji, yale ambayo kwamba utakaokuwa unayahitaji, juu ya vile vitu ambavyo kwamba utakuwa umeibiwa. Utafanya kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 usifukize tena, kuwa na subra, usubirie majibu, kwani njia hii haicheleweshi. Nimependa kuwapatia hii kama zawadi. Mwenyezi Mungu awalinde, awahifadhi. Wabillahi taufik.